Ebana, kaimu CEO wa klabu ya soka Young Africans wakili msomi Patrick Simon amesikika na kunukuliwa na vyombo vya habari akieleza kwamba klabu ya soka ya Young Africans na viongozi wake hawakupata fursa ya kuhudhuria mkutano mkuu wa CAF ambao umefanyika kule jijini Arusha kuanzia siku ya jana ambayo ilikuwa ni tarehe 10 mwezi Agosti mwaka huu 2022, kwa sababu maalum ambayo TFF ama shirikisho la mpira Tanzania hawakuwapa mwaliko Young Africans wa kuweza kuhudhuria pale, kitu ambacho kimeibua maswali mengi kwa sababu tumeona Simba na viongozi wake Barbara Gonzalez, lakini pia afisa habari Ahmed Ali naye akihudhuria mkutano huo, lakini pia waandishi wa habari na wageni mbalimbali ambao wameweza kuhudhuria mkutano huo, kitu ambacho kikaonekana kwamba pengine shirikisho kwa nini liwatenge Young Africans, kwa nini Young Africans wasipate mwaliko wakati ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinashiriki hapa nchini Tanzania katika mashindano mbalimbali, lakini pia ni bingwa. Na katika kauli ambayo Simon Patrick ameitoa amesema kwamba Young Africans wameshinda vikombe vyote msimu uliopita, sasa iweje hawajaalikwa kuelekea katika mkutano huo wakati ambapo Simba wao wamealikwa na hawajashinda kikombe chochote? Kauli ambayo pia imeonekana kugubikwa na utata, kwani sio bingwa tu ambaye ndio anapata fursa ya kushiriki. Na ukiangalia katika bara la Afrika ni baadhi tu ya vilabu vichache, pengine Simba na baadhi ya watu wengine ambao wameweza kwenda katika mkutano huo. Ukiangalia CEO Barbara Gonzalez, hata mkutano ule mwingine ambao ulifanyika mwaka jana ambao ulifanyika kule nchini Cameroon, CEO alienda mwenyewe na kuweza kuhudhuria mkutano huo. Mashindano ukiangalia CAF, ile AFCON ya wanawake, tunamwona CEO wa Simba Barbara Gonzalez anajikatia tiketi, anaweza kwenda katika hiyo AFCON ya kike. Sidhani kama Young Africans wangetuma mwakilishi kwenda katika mkutano huo angerudishwa kwa kuambiwa kwamba hajapata mwaliko, kwa sababu tumeona wadau wengi, waandishi wa habari wengi sana wamehudhuria mkutano na walikuwa wanapatiwa access card za kuingia katika mkutano ule. Sasa vipi Young Africans wangezuiliwa kuweza kuingia? Issue hapa ilionekana ni kwamba Young Africans walisubiria mwaliko, kitu ambacho pengine TFF hawakuwa na muda wa kualika vilabu vingine. I can assure you hata Simba inavyoonekana hawakualikwa, bali walijitengenezea fursa wenyewe na kuamua kwenda katika mkutano huo wakijua nafasi ambayo ipo kwenye mkutano, wakijua faida ambazo zinapatikana kwenye mkutano. Na hata vilabu vingine sijui Azam FC na Mungo, vilabu vingine vote vilikuwa vinayo fursa hiyo kama wangeweza kutaka kwenda katika mkutano huo. Kwa hiyo swala la kudai kwamba hawa hawajaalikwa nafikiri linatengeneza taswira mbaya kwa shirikisho na Young Africans, kwa sababu inaonekana sasa shirikisho linapendelea Simba hata kwenye mialiko kama hiyo, ili hali ni vitu ambavyo wanatakiwa tu kujiongeza. Nafikiri kwa upande wangu mimi, ni mtazamo wangu, nafikiri ni vitu ambavyo wanatakiwa kujiongeza na kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kupata faida mbalimbali. Ukiangalia katika mkutano huo, CEO Barbara Gonzalez, CEO wa Simba, alionekana pale mbele kwenye meza kuu na wale viongozi wakuu, rais wa FIFA Gianni Infantino, lakini pia akaonekana na rais wa CAF kwenye picha ile ya jopo zima. Barbara alijichomeka pale mbele akapata picha na ni kumbukumbu kwenye historia yake kama CEO wa Simba. Lakini pia ukiangalia akikutana na kina Samuel Eto'o Fils anaomba picha, unaona kabisa Barbara yeye ndo anaomba picha. Kwa hiyo anajaribu kutengeneza connection. Kuna level ambayo unakubali kwamba wewe unatakiwa kutengeneza connection na wewe ndio unakuwa front kwa ajili ya kuzitengeneza hizo connection. Mimi ndo naona hivyo. Hebu wewe niachie comment yako hapo kuhusiana na hichi ambacho viongozi wa Young Africans wamekisema. Unahisi ni sahihi kwa wao kusubiria mwaliko au wangeenda kufuata mwaliko wenyewe?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,